Kwa sasa nafahamishwa kuwa kinara wa Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga anazungumza hapa jijini Nairobi kwenye kanisa la AIC lililoko kwenye eneo bunge la Kibra. Wacha tupate yale ambayo anayasema.
There can be no justice. Without justice, there can be no peace. Without peace, there can be no reconciliation. Therefore, for there to be reconciliation in this country, first truth must be known. Ukweli iko wapi? Ukweli iko wapi? If there's truth, then there will be justice. Then there will be peace. Then finally there will be reconciliation. We want Kenya to be reconciled so that we can move together as one united nation. So now we don't want to talk about issues which are before the court, because they say that is being sub judice. But we want to say that the other side should also desist from doing the same thing. And hii mambo tulisema hapo mbele, shida ya Kenya ni mambo ya ufisadi. Ufisadi. Kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaweza kusema ati alikuwa anataka kuhongwa. Nani alikuwa anataka kuhonga yeye? Na ni pesa ngapi? Na mbona yeye hakusema ati alikuwa anataka kuhongwa? Alisema yeye alikuwa anataka si kupigwa. Sasa anasema ati yo unataka kunihonga mimi. Pesa ngapi? Wewe mwenyewe umeshindwa kufanya kazi yako, unajitoka pale, unaanza kujigamba ati wewe ulijua. Nani alijua? Sasa Wakenya wanaweza kujiuliza, watatu wale ni wanasema ukweli au wanne wale wanasema ukweli? Ukweli iko wapi? Where is the truth? Between the two groups of commissioners, somewhere there's a truth. What I'm asking for as Raila Amolo Odinga is to be told the truth. And this is not just because of the elections of 2022. It's for posterity. We don't want to go into an election and see the kind of charade that we're seeing today. Mr. Chebukati, the chest thumping the other side with his two other commissioners, and then the other four commissioners this other side. It's a shame. Shame to democracy. Shame to the world. These are things that we don't want to see. There's what is called civilian coup. These people are trying to stage a civilian coup. They're trying to subvert the will of the people of Kenya. And Kenyans will not allow it. Millions of Kenyans will not allow it. Tunaomba mahakama ifanye haki ili haki ijulikane. Mimi Raila Odinga siogopi. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa na nitarudi nyumbani. Lakini ukweli uko wapi? Mimi nina hakika sijashindwa kwa sababu jamaa, and therefore I will stand firm. I will not be shaken. And the voice of the people of Kenya as expressed on the 9th of August must be respected by the world. Asanteni sana.
Okay, asante.